Gavana wa Nairobi amerangiwa kuwa wa mwisho kabisa, yaani ni yule hajafanya kazi yoyote. Na mimi nakaa hapa Kayole, kazi ya kwanza street lights hazifanyi, hapo tunakaa kwa giza. Hiyo ni dhahiri tosha kwamba afanye kazi. Wana East hapo tunapata maji kama Panadol. Maji siku moja, kwanza hata ifiki siku moja. Ni 12 hours peke yake. Enyewe Sakaja, Empakon fanya kazi venye inastahili. Kazi huku kaste huko CBD eti tunafanya kazi. Hata bado hapa Kayole bado ni Nairobi, hata huko Mathare bado ni Nairobi. Hapa kwa kijiji yote iko Nairobi, bado ni Nairobi. So wewe rudi nyuma, uangalie mahali ulikosea, uanze kufanya kazi. Election inaweza kuwa tizia kwa sababu sasa hii court ilinalify ikasema presidential election inaweza fanyika hii mwaka huu kwa sababu inakanga wana priority constitution.
Ngoja ngoja.
Nikiingia kwa
Ha?
Amesema kama Panadol. Panadol inakunywangwa mara tatu kwa kidogo tu. Panadol inakunywangwa mara ngapi?
Kwa mwaka.
Panadol inakunywangwa mara tatu kwa siku. Maybe ungesema kitu kingine, dawa ingine, sio hiyo Panadol. Kama ni Panadol meaning that UDA iko sawa.
Kama mwanabunge mwenzangu hajaelewa. Maji unapata kama dose.
Ongea dawa ingine basi.
Dose ni kama Panadol.
Panadol
Unapatiwa masaa fulani.
Order, order, order,
inapeanangwa mara
Masaa
order, order
tatu.
fulani.
member. Order, order, tafadhali wacha aendelee.
Nikiembako ni mada ya Gachagua. Gachagua ashaogopa sasa kwa sababu sasa Mackenzie zinamwandama. Sasa ameanza kuvuta nyuma ndio Ruto amuone huruma. Sasa unasikia Gachagua ashaanza kuwa na scandal. Scandal sasa zinamvuta mbaya. Sasa anaanza kuona, anaanza kusema eti kutoa president ni kitu ngumu. Kwani kule inafanya kazi gani? Hii ni Kenya na tuko na demokrasia. Ruto ataenda nyumbani na kura zetu. So Gachagua, kama umeogopa, sema umeogopa, unataka kurudi kwa government, usamewe makazi zako zimeanza kuandama. Kama scandal ndio zinakuandama ndio unaogopa, rudi kwako, ukae kwako utulie. Kama huwezi kaa kwa podium uongee. Umesema DCP imekaa famous. DCP imejulikana, lakini shida ni huku kwingine haijajulikana. Imejulikana Mount Kenya na hapa Nairobi. Huko Western bado haijashika. Nyanza bado, North East bado, huko Coast bado. So bado DCP haiwezi toa running mate kwa kukimbizana na Kasongo. Bado kuna kibarua ngumu ya kuhakikisha DCP inajulikana kila kona ya nchi. Wewe fuel ndege, kimbia North East. Kama kuna Al-Shabaab akikuua pateko mbaya. Kimbia Coast, watu wakujua huko. Kimbia Nyanza, kimbia huko Western, kimbia hapa Rift Valley ndio ijulikane zaidi. Kukaa Mount Kenya imaanishi inajulikana huko. Bado huko kuna Jubilee, Jubilee bado imeshika huko. So kama ukijua Mount Kenya uko 50-50 na Jubilee. Gachagua bado. Wewe fuel gari zako, piga rali zako ndio ijulikane, uza sera yako ya DCP. Na mada nyingine ilikuwa ni gani? Oh, Linda Mwananchi. Unaona Linda Mwananchi wenyewe wamesambaratika. Sifuna na Osotsi wamekaa saidia huko na huyu mwanamke. Wamekuwa peke yao. James Aggrey Orengo amekuwa kivyake, Babu Owino amekuwa kivyake, hawajapatana. Linda Mwananchi ni kama imesambaratika. Sifuna tuambie ya kweli kwamba kama wamekosana wamekosana. Tujue ni Sifuna peke yake anakimbia Linda Mwananchi ama Linda Mwananchi imekimbia na huyu mwenye aliunda chama. Ndio tujue iko wapi. So Sifuna tuambie vizuri, tuweke kwa meza tujue wenyewe unakimbia na Linda Mwananchi ni wewe peke yako au wengine washatoka, washafika kwa stage zao wameshuka. Kama umeogopa. Kama unaendelea kusukuma mambo ya Linda Mwananchi, sukuma, lakini tuambie hii Linda Mwananchi iko pamoja ama ishaenda parallel lanes. Imeshakanyaga kama highway. Za kupanda zinapanda, za kushuka zinashuka. Nikimalizia, nataka kuambia wana Nairobi. Hii Nairobi itafanya kazi kama tutakuwa na gavana mzuri, gavana ambaye anaheshimu, gavana ambaye anaweza fanya kazi. Na gavana ambaye anaweza fanya kazi ani huyu Gakuya mwenye anakuja Bazenga. Huyo ndiye atakuja kufanya kazi Nairobi. Tusidanganyane. Kwa sababu gani? Hii Nairobi sasa haifanyi. Ukikaa hapa taa kama hii haifanyi. Imezima. Ingia kwa street hazifanyi. Ni giza tupu. Unashangaa unakaa Geshagi ama unakaa Nairobi. And then na hii mambo ya Nairobi.
Tumekuwa tukipangiwa Nairobi mahali kwa huko sijui kama ni State House ama ni wapi. Nairobi lazima tuipange na gavana ambaye anaelewa Nairobi. Gavana ambaye amekaa kwa wananchi akawaelewa. Tusikae na gavana mwenye anasema anafanya kazi na kazi ifanyike. Garbage na mshinda ku correct. Sijui mambo maji na mshinda ku distribute hapa Nairobi. Unapatia maji watu kama Panadol. Nashangaa sana. So hii Nairobi, mtu mwenye ataokoa Nairobi ni huyu mmoja tu, Bazenga, ambaye anakuja na taratibu moja, tuokoe Nairobi yetu ikae safi na kila mwana Nairobi atakaa kama Korana. Kwa sababu gani? Taa zote zitafanya kazi. Kama mahali mpendeza na unatembea, ataweka cabros hapa mtaani. Sio tunashinda tukisumbuana na magari kwa barabara kama kumenyesha. And then drainage system, then drainage system huyu Gakuya atahakikisha iko sawa. Hakutakuwa na maji itakuwa inasumbua wanaona Nairobi. Asante sana.
Fanya hivi.